Utafiti wa Infotrak unaonyesha asilimia 58 ya Wakenya bado wanalalamikia gharama ya juu ya maisha inayotokana na utozaji wa juu wa ushuru serikalini. Asilimia 19 ya Wakenya wanaelezea kuridhika namna taifa linavyoendeshwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kwenye utafiti huo, Rais William Ruto pamoja na mawaziri wake amepata alama ya cha, huku naibu Rais Rigathi Gachagua akipewa alama ya da kutokana na utendakazi wake serikalini. Hayo yakijiri, zaidi ya asilimia 80 ya Wakenya wanamuunga mkono kinara wa Azimio Raila Odinga kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika AU. Utafiti huo uliwashirikisha Wakenya 1,000 kutoka mikoa yote minne kote nchini.
For those 58% who mentioned that the country is headed in the wrong direction, the key issue that they've tagged to that is 64% who mentioned, 64% who attributed to the high cost of living. I believe within the period we were doing this in March, relatively cost of living was a bit high in terms of household goods or anything that somebody was buying. The dollar was a bit higher that time, and it would have been attributed to the contribution to that wrong direction.